Haya bwana, karibu katika sehemu hii ya nne ya simulizi yetu hii inayokwenda kwa jina la Miss Lotta. Msikilizaji, Lotta ni mwanadada ambaye amekutana na kisanga kikubwa sana. Amekutana na kisanga ambacho hata kama kingekukuta wewe lazima ungechanganyikiwa kwa namna moja au nyingine. Lotta amekutana na mwanaume ambaye amekuja nyumbani kwake na kumuonyesha kwamba yeye ni mume wake halali wa ndoa. Na si kuja tu na kudai kwamba ni mwanaume halali, lakini amekuja na vyeti vya ndoa, amekuja na picha na videos. Na hata pale ambapo vilipopelekwa katika mitambo ya kukagua kwamba hivyo vitu ni feki au la, vimekaguliwa na vimeonekana kabisa hivyo vyeti ni vyeti halali na wala sio feki, na vile zile picha ni picha halali kabisa na hakuna kitu kilichofojiwa hata kimoja. Katika mazingira kama haya, mwanadada Lotta anakuwa kwenye kizungumkuti kwa sababu mwanadada Lotta yeye anafahamu kabisa kwamba hajawahi kuolewa isipokuwa tu ana mpenzi wake ambaye yuko huko Nairobi ambaye anafahamika kama Talo, na hajawahi kumuoa, hajawahi kufunga ndoa. Sasa mwanadada huyu Lotta anahangaika sana, imekuwaje mimi nikawa nimeolewa na cheti cha ndoa alafu eti mimi nisahau ili hali mimi sijaolewa? Kwa upande mwingine wa mwanaume Eino ambaye ndiye ana madai kwamba yeye ni mume halali kabisa wa mwanadada Lotta, mwanaume huyu naye anashangaa, inakuwaje mke wake anampinga kiasi kile? Inakuwaje anamkataa kwamba yeye si mume wake halali ili hali wana ndoa, wamefanya ndoa na picha na video zipo? Imekuwaje? Anahisi pengine kuna mwanaume ambaye anamtumia, anataka amharibie ndoa yake. Sasa hatujapata mwendelezo wa simulizi hii. Tuliishia mahali ambapo huyu mwanadada Lotta alikuwa tayari ameshapata mzazi wake mmoja, kwa sababu mwingine ameambiwa ameshafariki. Huyu mwanamama ambaye alikuwa na mtoto wake mwingine anafahamika kama Emin, tayari Lotta alishawatoa kule kijijini na kurudi nao jijini. Sasa swali ni je, huyu mama ni mama halali? Tuliishia mahali ambapo amepewa wazo mwanadada Lotta kwamba akapime DNA, na ndilo wazo ambalo lililokuwa kichwani mwake kwa wakati ule. Msikilizaji, karibu sana katika sehemu hii ya nne tuweze kupata mwendelezo wa kisanga hiki. Msimuliaji wako ni mimi BHB wa makala Simulizi. You are warmly welcome my friends. Lotta alifanya maamuzi ya kwamba lazima akapime DNA za mama yake yule ili kuthibitisha kwamba ni mama yake au la. Japokuwa kwa 100% yeye alikuwa anaamini kabisa kwamba yule ni mama yake mzazi. Kutokana na ile hamu kubwa sana ambayo aliyokuwa nayo mwanadada Lotta ya kutaka kufahamu kuhusiana na wazazi wake, ilimfanya yeye aamini kwamba yule ni mama yake bila hata kupima DNA. Lakini alipoelezwa mashaka, aliamua sasa kwamba aende akapime DNA ili aweze kufahamu kwamba ni mama yake au la. Alienda hospitali na kweli dokta aliyekuwa akifahamika kama Ndoki alikubaliana na yeye kuchukua vipimo vya DNA, ikiwepo kipimo cha mwanadada Lotta, Emin ambaye ni mdogo wake, pamoja na mama huyu mtu mzima ambaye aliamua kwamba ni lazima apime vijinasaba vyao ili aweze kufahamu ukweli. Wakati huo huo ambapo vipimo vile vilikuwa vinaendelea, tayari Lotta alikuwa amewasiliana na maeneo mbalimbali ya kidaktari ili aweze kumtibu mdogo wake ambaye macho yake yameonekana kwamba yana tatizo kubwa sana linalohitaji pesa ili aweze kuona tena. Siku baada ya siku, hatimaye vipimo vya DNA vilileta majibu. Lotta alikuwa anavisubiri vipimo, alikuwa anasubiri majibu ya vipimo vile kwa hamu kubwa sana. Lakini vilipokuja, alikuja kushukuru sana, akifurahi mno kwamba yule imedhihirika kwamba ni mama yake mzazi na hata Emin ni mdogo wake kabisa wa damu. Jambo lile lilimfurahisha sana, lakini kwa upande wa Eino bado alikuwa na mashaka makubwa sana ikiwa kweli yule mama ndiye mama halali kabisa wa mwanadada Lotta. Ni jambo jema sana kama vipimo vimeonyesha kwamba DNA inasoma kama huyu ni mama yako mzazi, ni jambo la heri sana. Lakini mimi bado na mashaka sana kuhusiana na swala hili. Wewe Eino, ulikuja kwenye maisha yangu ili uweze kunigombanisha na ndugu zangu au? Issue ilikuwa ni DNA, tumepima, lakini bado unaonyesha kwamba huwataki wazazi wangu, humtaki mzazi wangu na ndugu yangu, si ndivyo? Sina maana hiyo. Hebu niambie kwanza, wewe kinachosababisha uwe na mashaka kuhusiana na ndugu zangu ni nini? Sijui. Lakini moyoni mwangu mashaka yananiambia kwamba huyo sio mama yako halali. Na hisia kama hizi zimeshawahi kunipitia katika mazingira mbalimbali katika maisha yangu. Huwa haziniangushi. Lakini kwa sababu umepima vipimo vya DNA, ninaomba ninyamaze kwanza. Lakini kwa ushauri wangu, badilisha hospitali ambayo ulioitumia, ukapime tena vipimo vya DNA ili udhihirishe kwamba ni kweli huyo ni mama yako au la. Eino, naona unazidi kunitibua kichwa changu. Kumbuka hata wewe hapa ulipo, wewe sio mume wangu, lakini nimekuruhusu kukaa. Kwa nini usiwaache wazazi wangu hawa ambao tumepima DNA na imedhihirika kabisa kwamba ni mzazi wangu huyu hapa na huyu ni ndugu yangu? Kwa nini unatilia shaka mambo kama hayo? Lotta, kama umepima DNA na imedhihirika kabisa kwamba huyu ni mama yako mzazi na huyu ni ndugu yako, unashindwaje kukubaliana na vipimo ambavyo vinaeleza kwamba mimi ni mume wako halali wa ndoa na vyeti vyote vimepimwa na vimeonyesha kwamba wewe ni mke wangu halali? Eino, naomba unisikilize. Haya ni mambo mawili tofauti. Huyu ni mama yangu na tetesi zilianza tena huko huko kwa baba yako mkubwa. Akanipa mwanga na hatimaye nikampata mama yangu mzazi. Nimekwenda naye mpaka kupima na imedhihirika kwamba ni yeye. Lakini wewe hivi vyeti vyako na picha zako ulizoleta vyote vimedhihirika, lakini mimi nina uhakika kwa sababu mimi ndo nilipaswa nikubali. Lakini mimi ninachojua ni kwamba sijawahi kufunga ndoa siku yoyote ile. Sasa inawezekanaje mimi nikubali kwamba wewe ni mume wangu? Huoni jinsi ambavyo unajaribu kuingizia hayo maneno ili kudhihirisha ujinga wako ambao unaofanya? Nisikilize nikwambie. Kitu pekee ambacho kinachonifanya nikuheshimu sasa hivi ni hii mimba nilionayo. Nje ya hapo huna sababu yoyote ya kuniambia kwamba kitu chochote wewe. Naheshimu tu kwamba wewe ni mume. Lakini siwezi kukuelekeza, yani mume kwa sababu kuna mtoto, lakini kiukweli wewe utabaki kuwa mzazi mwenzangu, huwezi ukawa mume wangu. Msikilizaji, maongezi kati ya Lotta na kijana Eino yaliendelea bila kukubaliana. Eino yeye aligoma kukubali kabisa kwamba mama yule ndiye mama halali wa mwanadada Lotta. Eino alizidi kusisitiza kwamba anahitaji waweze kupima DNA katika hospitali nyingine tofauti na ile ambayo walioenda. Habari za dawa na mauguzi kuhusiana na kijana Emini, mdogo wake na Lotta, yaliendelea katika hatua za mwanzo kabisa, ambapo bado ndipo alikuwa ni vipimo vya awali vilikuwa vinachukuliwa ili aweze kuhakikishwa kwamba anapaswa atumie dawa gani ili aweze kupona. Hata dawa alikuwa bado hajaanza kutumia. Alielezwa kwamba kuna baadhi ya vipimo ambavyo vinahitajika vitumike na majibu yake yanaweza yakaja baada ya miezi 6 ili aweze sasa kutumia dawa rasmi, kwa sababu ikiwa atatumia vipimo vya awali tu na ikawa majibu yaliyokuja si sahihi, basi akitumia hizo dawa anaweza akawa kipofu wa moja kwa moja. Ni bora asubiri vipimo hivyo ambavyo vitatoa majibu yake baada ya miezi 6 ili aweze kutumia dawa akiwa na uhakika kwamba kinachotibiwa ndicho kitu halisi.
Hali ile sasa ilimfanya kijana Emin, mdogo wake na Lota, akae katika hali ya kuendelea kusubiri kwamba hapo inabidi tu aendelee kutumia dawa hizo ambazo alizopewa kwa ajili ya kupunguza maumivu, kwa sababu kuna wakati macho yake yalikuwa yanamuuma sana. Familia ile bwana, siku ziliendelea, huku mwanadada Lota akiendelea kusimamia biashara zake kama kawaida. Siku moja kijana Eino alikuwa ametoka kwenda katika shughuli zake, na yeye alikuwa ametoka na gari ambayo ilikuwa ni moja ya magari ambayo yako pale nyumbani kwa mwanadada Lota, kwa sababu kutokana na maisha yao kuendelea pale ndani, ilifikia tu wakati ambapo sasa Eino alikuwa anatumia vitu vyote pale nyumbani, ikiwa ni magari na vitu vingine, kama baba kweli wa familia. Sasa akiwa anatoka katika harakati zake, alikuja pale kimya kimya, akawa amepaki gari sehemu nyingine, na yeye akawa ameingia ndani, kwa sababu alisema anataka atoke tena aendelee na ratiba zake. Wakati anaingia, alisikia maongezi yaliyokuwa yanaendelea. Ilikuwa ni upande wa store alipoingia, bila mtu yeyote kufahamu kwamba pale store kuna mtu anaongea. Maelezo ambayo aliyokuwa anayasikia, alikuwa akimsikia mdogo wake Emin, mdogo wa mke wake Emin pamoja na Dr. Ndoki wakiwa wanaongea. Dokta, unajua ukweli ni kwamba hawajafahamu kitu chochote mpaka sasa hivi. Kwa sababu hajafahamu, na kuomba uhakikishe kwamba unakamilisha hilo jambo vizuri ili tuweze kumaliza kuvuna pesa zinazostahili hapa katika hii familia. Bado wanaamini kwamba mimi ni kipofu. Kwa hivyo hawawezi kujua kitu chochote kile. Mpaka watakapokuja kugundua, tutakuwa tumewamaliza kabisa. Dokta, ikiwezekana sema kwamba hizo dawa au hivyo vipimo vinaweza vikachelewesha majibu hata miezi 9 ili tuweze kufanikisha jambo letu vizuri. Utachukua pesa ndefu sana. Hapana, si wanajua kwamba mimi ni kipofu? Hawajui kabisa kwamba mimi nawachora tu hapa nyumbani. Dokta. Msikilizaji, kumbe bwana, ukweli ni kwamba kijana huyu Emin hata kuhusiana na ugonjwa wake wala alikuwa hana ugonjwa wa macho hata kidogo. Na hata kuhusiana na vipimo vile vya DNA vilivyoonyesha kwamba yeye ni mdogo wake na mwanadada Lota pamoja na mama yule ni mama halisi wa Lota, vipimo vile vilikuwa vimefojiwa. Walikuwa wamefanya tu taratibu wao na Daktari Ndoki pamoja na Daktari Jambia ambaye aliyekuwa anahusika na masuala ya vipimo vya DNA pamoja na macho. Madaktari hawa wawili, Jambia pamoja na huyu Ndoki, ndio madaktari ambao waliohusika kuhusu kwenye DNA na kwa upande wa macho ya kijana Emin. Kufikia pale, Eino alishafahamu kabisa uhalisia kwamba ni ukweli kabisa kwamba yule si mdogo wa mke wake hata kidogo. Aliamua kutoa simu yake na kuendelea kurekodi mambo yote ambayo yaliyokuwa yanaendelea aliyokuwa anaongea Emin. Baada ya kuchukua ushahidi wa kutosha, alitoka pale na alienda chumbani kwake na kutulia. Ilipofika jioni, mkewe aliporudi, mwanadada Lota alipewa zile taarifa zote kuhusiana na video ile ambayo iliyochukuliwa pamoja na sauti ambazo zilizokuwa zimerekodiwa. Lota alistaajabu baada ya kusikia kwamba yule hakuwa mama yake mzazi, bali vipimo vya DNA vilikuwa vimefojiwa. Hakutaka kuamini kama ni kweli. Alihisi kwamba kwa sababu Eino aliweza kufoji vyeti vya ndoa, basi inawezekana hata zile sauti amezifoji kwa sababu tu anakuwa hampendi yule mama pale nyumbani.
Lotta aliamua kufanya utafiti wake, kuweka kamera katika maeneo ambapo alipokuwa anakaa Emin, kugundua pale baada ya kuondoka kazini ni nini kinaendelea. Aliporudi tu siku ya kwanza, alienda kwenye kamera zile za siri na kuangalia kilichokuwa kinaendelea. Alishangaa kuona kijana Emin akiwa anafanya mambo yake, na hata muda mwingine alikuwa akitoka nje peke yake na kuwa anafanya mazoezi kule nje, kitu ambacho kilichomshangaza sana kwa sababu alikuwa anajua kabisa kwamba Emin hana uwezo wa kuona. Kufikia pale, Lotta alishaamini kabisa kwamba kuna mchezo ulikuwa unachezwa pale. Alijua kabisa kwamba kuna mchezo hatari uliokuwa unachezwa kati yake yeye pamoja na yule mama ambaye aliyesema kwamba ni mama yake mzazi. Jambo lile lilimfanya yeye azidi kumwamini kijana Eino na kujua kabisa kwamba kumbe ni kweli kuna mchezo, na hisia ambazo alizokuwa nazo Eino zilikuwa ni hisia halisi. Kufikia pale sasa, mwanadada Lotta aliamua kuwatoa pale nyumbani na kuwafukuza kabisa wasiwepo pale nyumbani. Huyu mama aliyedhihirisha kwamba ni mama yake mzazi pamoja na mdogo wake Emin. Hali ile ilizua uhasama sana kati ya mwanamama huyu aliyejitambulisha kama ni mama halisi wa mwanadada Lotta pamoja na kijana Eino ambaye aliyefichua siri ile. Baada ya wao kufukuzwa pale nyumbani, waliondoka wakiwa na kiburi kikubwa sana. Lakini hata hivyo, walishukuru kwamba mwanadada huyu hakuhitaji kuwapeleka katika vyombo vya sheria, kwa sababu kama wangelipelekwa kwenye vyombo vya sheria, basi mambo yangekuwa ni mabaya zaidi. Baada ya siku kadhaa za kuendelea kuishi pale ndani pamoja na mwanakaka huyu Eino, upendo wao kati ya watu hawa wawili ulizidi sana. Ilifikia wakati ambapo mwanadada Lotta alianza kusahau habari ya kwamba yule mwanaume ni mwanaume ambaye aliyekuja kwenye maisha yake bila kutarajia. Upendo wao ulizidi kuongezeka siku hadi siku. Siku hadi siku, upendo wa mwanadada Lotta ulizidi kuendelea kwa Eino kutokana na jinsi ambavyo Eino alivyozidi kuonyesha mapenzi makubwa ya hali ya juu. Iliisha miezi miwili baada tu ya wale kina mama, yule mama pamoja na yule kijana Emin, baada ya wao kufukuzwa pale nyumbani. Alikuwa ametulia ndani kwake akiwa amekaa na mume wake huyu, mume wa kufikia aliyejitokeza tu, yani Eino. Mwanadada huyu Lotta alipigiwa simu na hatimaye alipoitazama aligundua kwamba ni Afande Muya ndiye ambaye aliyekuwa akimtafuta. Hello Afande. Salama, habari ya kwako? Salama. Okay. Madam Lotta, samahani sana na naomba nikupe taarifa fulani. Bila samahani afande, nakusikiliza. Utakapopata muda, naomba kesho au kesho kutwa, na kuomba ufanye utaratibu ufike hapa kituoni, na utakapokuja hapa usitafute mtu mwingine, hitaji kukutana na mimi peke yangu. Kuna taarifa ambazo ninazotaka nikupe kuhusiana na jambo lako. Msikilizaji, kwa sababu muda ule Eino alikuwa amekaa pale, Lotta hakutaka maelezo mengi. Alikubaliana haraka sana na Afande Muya akimweleza kwamba sawa. Nia na madhumuni ya mwanadada ya Lotta kufanya vile, alikuwa hahitaji kabisa Bwana Eino aweze kufahamu chochote kinachoendelea. Siku iliyofuata mapema sana, mwanadada Lotta alienda moja kwa moja mpaka kituo cha polisi, mahali ambapo alipokutana sasa na Afande Muya. Afande Muya alimuita katika chumba cha faragha ambapo alipokutana wao wawili na hatimaye kuanza kumdokeza jambo ambalo lililomshangaza sana. Msikilizaji, kipindi hiki ni kipindi ambapo mwanadada Lotta alikuwa hana shida yoyote tena na kijana Eino, hasa ukizingatia kwamba tayari alikuwa ana ujauzito wake na mapenzi pale nyumbani alikuwa yameenda moto moto kweli kweli.
Hata yeye moyoni mwake alisema kwamba ni bahati sana kijana Eino kuingia katika maisha yake. Zile purukushani za kukataa kwamba yule sio mume wake na kadhalika zilikuwa zimeshafika mwisho. Hayo yote aliyawaza wakati alipokuwa anaingia katika chumba cha faragha pamoja na Afande Muya. Chumba kilichokuwa kimejitenga, kilichokuwa na kiko na meza pamoja na viti vitatu vilivyokuwa vinazunguka kiti kile. Ilikuwa ndio sehemu ambapo mwanadada Lota alipokuwa akisikiliza maongezi ya Afande Muya. Hata hivyo, mwanadada Lota alifikiri sana kwamba sasa ni ya nini haya maelezo tena, kwa sababu kitu ambacho nilichokuwa sikihitaji kwa sasa hivi nakihitaji sana. Eino ambaye nilikuwa simuhitaji hata kidogo, kwa sasa hivi namuhitaji na nimempokea katika maisha yangu. Ya nini sasa hiyo taarifa? Hata hivyo, kutokana na kwamba alikuwa kweli hafahamu chochote kinachoendelea kuhusiana na kijana Eino, aliamua kusikiliza na kupokea taarifa nyeti ambazo alizokuwa akizipewa na Afande Muya. Oh, habari yako Madam Lota? Safi afande. Unaendeleaje na ndoa yako ya bandia? Ndoa yako usioipenda, nisiseme ndoa ya bandia, ndoa usioipenda. Salama na ni salama tu. Umeshaizoea, si ndivyo? Naweza nikasema ndio kwamba nimeshaizoea. Kwa kifupi hamna sababu ya mimi kuendelea na wewe tena kukupa taarifa, si ndivyo? Sababu kama mmeshazoeana maana yake umekubali kwamba muishi, au ulikuwa unatuchezea tu? No afande. Unajua kila kitu katika maisha, jambo nililogundua ni kwamba kila kitu katika maisha hutokea kwa sababu maalum. Nimefikiri nikawaza kwamba ujio wa Eino katika maisha yangu huenda kuna sababu maalum. Nilishukuru sana pia uliponipa ule ushauri ya kwamba nikubali kuishi naye ili niweze kumchunguza. Hapa tulipo mpaka sasa hivi afande, naweza nikakwambia kwamba mimi pamoja na Eino tumefikia mahali ambapo mimi hapa nilipo na ujauzito wake. Ujauzito unaoona hapa ni wa kwake. Wanawake nyinyi bwana, nyinyi sijui kwa nini mbona mnakuwa wepesi sana hivyo. Kwa hivyo ulikuwa ni kweli humfahamu, lakini umekubali kumbebea ujauzito, si ndivyo? Ilibidi iwe hivyo afande. Usiniambie. Kweli. Vipi sasa kuhusu huyo mpenzi wako ambaye uliyesema yuko Nairobi? Vipi akipata hizo taarifa? Sijui, vyovyote atakavyoamua itakuwa tayari, kwa sababu tayari huyo ambaye yuko tumboni ni mtoto wa yule Eino. Kwa hivyo lolote litakalotokea, maamuzi yoyote atakayoamua Talo, mpenzi wangu, mimi nitachukulia positive, kwa sababu siko tayari kukaa mbali na Eino kwa wakati huu. Na hata akienda mbali bado atabaki kuwa baba wa mtoto wangu. Oho, sasa anyway, labda nikuulize kwanza, kuna ulazima wa mimi kukupa taarifa ambayo nilionayo kwa sasa? Ndio. Nipe hiyo taarifa. Japokuwa sidhani kama itaweza kuleta tofauti yoyote katika maisha yangu kwa sasa. Kwa nini? Taarifa hujaipata na bado unasema haiwezi kuleta tofauti. Kwa nini unasema hivyo? Ni kutokana na jinsi ambavyo ninavyompenda kwa sasa Eino. Eino ni kama amekuwa sehemu ya maisha yangu, nimeshamzoea. Usiniambie bwana. Mbona nyinyi mnakuwa wepesi? Si mnaweza mkakaribisha hata majangili katika taifa nyinyi? Sawa, lakini Eino hawezi akawa jangili na hawezi akawa mtu yeyote mbaya katika nchi yetu.
Mtu ambaye humfahamu umekubalije kumruhusu kwenye maisha yako moja kwa moja hivi? Si unaweza ukaja ukakaribisha hata magaidi au watu ambao ni wabaya wanataka kuiasi serikali? Afande, nafikiri unipe hiyo taarifa ambayo ulioipata ili mimi niweze kuondoka. Sidhani kama, au nikwambie tu kweli kwamba Eino hawezi akawa mtu mbaya kwa namna yoyote ile. Na kama angekuwa ni mtu mbaya kwa siku zote ambazo miezi yote hiyo ambayo niliokaa naye, tayari ningeshapata taarifa, yani ningeshapata tu mwanga wa ubaya wake. Lakini ninavyomuona wala hawezi kuwa na taarifa yoyote mbaya. Na umekubali kwamba ni mume wako? Hata kama wakati anakuja hakuwa mume wangu, lakini kwa sasa hivi ni mume wangu kwa sababu tayari na mtoto wake tumboni. Okay, basi ngoja mimi nikupe taarifa kwa sababu hii taarifa ni ya kwako, inabidi nikupe wewe kwa sababu hakuna mtu mwingine wa kukupa hii taarifa. Tashukuru sana afande. Madam Lotta, uchunguzi ambao tulioufanya kupitia kitengo chetu cha uchunguzi katika jeshi la polisi kimegundua mambo yafuatayo kuhusiana na Eino. Eino amekuja kwako akiwa anaamini kabisa kabisa kwamba wewe ni mke wake halali. Na kama ambavyo taarifa za awali zilivyoonyesha kwamba vile vyeti vilikuwa sio bandia, ni ukweli vile vyeti havikuwa bandia. Na ujio wake katika maisha yako wewe, alikuwa akijua kabisa kwa 100% kwamba anakuja katika nyumba ya mke wake. Alikuwa hadanganyi, alikuwa hana nia yoyote mbaya kabisa kabisa. Taarifa zetu zimeonyesha kwamba kuna mtu ambaye alikuwa amefanya makosa makubwa sana katika taifa na alikuwa akitafutwa sana kwa miaka kadhaa hapo nyuma na jeshi la polisi kwa kushirikiana na majeshi mengine ya taifa kama uhamiaji na kadhalika. Alifanya uhalifu mkubwa sana, uhalifu wa mauaji. Taarifa zilionyesha kwamba mtu huyo inawezekana alifanya mauaji makubwa yeye mwenyewe moja kwa moja au kwa kutengeneza genge la hatari ambalo lililofanya mauaji hayo. Mtu huyo katika kuhitaji kuficha ushahidi ndipo alipoamua kufanya mambo ambayo yalimpelekea Eino kuingia katika kuchanganyikiwa namna hii. Afande, mpaka hapo ulipofika bado sijakuelewa kwa namna yoyote ile. Na mimi naamini kwamba hujanielewa. Nia yangu ni kwamba unisikilize mpaka mwisho, alafu utanielewa. Sawa afande. Basi huyo mtu ni mwanamke. Mwanamke huyo alienda na kuibadilisha sura yake, kuifanya ifanane na sura yako wewe. Na kwa sababu umbo lako na la kwake vilikuwa vinaendana, alifanikiwa kujibadilisha mpaka shepu yake ikae vizuri ifanane nawe kwa 100% kama ambavyo ulivyokuwa unaona kwenye video zile. Alipojibadilisha ndiye ambaye aliyefunga ndoa pamoja na kijana Eino. Na baada ya kujibadilisha na hatimaye akampata mpenzi wake ambaye ni Eino, alifanya haraka iwezekanavyo ili waweze kufunga ndoa, ili hatimaye aweze kufanya mbinu ya kutoroka, kwa sababu sura yake iliyokuwa inafahamika ilikuwa iko katika kutafutwa. Taarifa zilionyesha kwamba huyu mwanadada alikuwa anakuchukulia wewe kama role model wake, kitu kilichofanya kwamba ahitaji kufanana na wewe. Hata hivyo, hizo taarifa hazijakamilika mpaka mwisho, lakini taarifa za awali zilionyesha hivyo. Mwanadada huyo baada ya kukamilisha tukio lake zima la ndoa, alitengana na Eino na hatimaye yeye alitoroka nchi yetu hii kupitia mpaka wa Msumbiji, hatimaye aliingia katika nchi ya Malawi. Na baada ya hapo taarifa za uchunguzi zinaonyesha inawezekana alienda nchini South Africa au nchi zinazopakana na nchi ya Afrika Kusini. Mpaka hapa tulipo, majeshi yetu kwa kushirikiana na majeshi ya nchi zote tulizozitaja yanaendelea kufanya mchakato wa kumtafuta mtu huyu. Kwa majina yake kamili, huyu mtu yeye alikuwa anaitwa Alice Aidan Mwaipopo. Huyu yeye ni mzaliwa wa huko Mbeya. Sasa katika juhudi zake za kubadilisha majina, alifanikiwa kubadilisha majina, alifanikiwa kututangulia. Akawa amebadilisha majina yake na kufanana jina lake kufanana na la kwako kwa 100%. Na kwa sababu wewe kuna taarifa zako ulikuwa hujazikamilisha, ilisaidia yeye kufanikiwa kufanya hivyo. Katika jina lako wewe alifanikiwa kubadilisha tu sehemu ya T ulipoweka la kwako linavyoandikwa kwa T mbili, akaweka T moja. Sahihi yako alifanikiwa kuiba vile vile. Taarifa zinasema inawezekana sana kwamba alitumia zaidi ya wiki mbili katika hali ya kuikariri sahihi yako. Na jambo hili inawezekana aliandika kwa kuikariri saini yako mara zaidi ya 200 ndani ya hizi wiki mbili. Ndipo alipofanikiwa kuipata hiyo sahihi yako vizuri, na hatimaye ndio maana unaona sahihi unayoiona pale ni ya kwako kwa 100%. Sasa kwa sababu wewe taarifa zako ulikuwa hujazikamilisha kwenye masuala ya vyeti, pamoja na kwamba wewe ni mtu mkubwa, ulipuuza, basi alifanikiwa kukamilisha kila kitu na hivyo kuonekana kama ni jina lako halisi. Eino yeye aliporudi aliangalia mke wake, na kwa sababu walikuwa wametengana siku nyingi, alipouliza watu mahali ambapo mke wake yupo, alielekezwa kwa sababu picha ya mke wake ilikuwa inafanana na wewe kwa 100%, ndio maana akaja kwako. Na hivyo ndivyo ambavyo Eino alivyokuja kwako, na ndio maana umeona vile vyeti ni vyeti halali, kwa sababu alifunga ndoa kweli, na vile vyeti vilitoka RITA kweli, na hizo klipu zimeonekana kwenye mitambo yetu kwamba sio feki, kwa sababu ni kweli yeye alifanya. Zile ni klipu ambazo zilichukuliwa kweli kwenye ndoa yao. Sasa kwa sababu yule alikuwa amebadilisha sura yake, na hii kazi aliifanya huko katika nchi ya Uturuki na kubadilisha sura yake ili kukamilisha uhalifu wake, ambao bado kuna taarifa hazijaeleza ni kwa nini alinuia kufanya matukio ya mauaji. Sasa kwa sababu alibadilisha sura yake kwa 100% kufanana na wewe, ndio maana zile klipu zote, picha zilionyesha ni picha halisi. Kwa hivyo Hiyo ndiyo taarifa kamili kuhusiana na ujio wa Eino katika maisha yako. Msikilizaji, hiyo ilikuwa ni taarifa ya Afande Muya. Taarifa ile baada ya kutolewa, mwanadada Lota alishikwa na butwa sana. Alijiuliza sana kwamba huyo mwanadada ni mwanadada wa aina gani ambaye aliamua kubadilisha sura yake. Kila alipojaribu kuangalia hilo jina la Alice Mwaipopo, kila mahali hakufanikiwa kumpata Facebook au mahali popote. Zaidi sana alipoangalia Facebook, alikuja kukutana na jina lake kwenye akaunti nyingine, na pale alipoingia ndipo alipokutana sasa na yule Lota mwingine ambaye alikuwa ameposti picha zile za ndoa na kila kitu. Zile klipu zote ambazo alizokuwa anaonyeshwa na Eino alizikuta sasa katika ule ukurasa wa mwanadada huyu ambaye aliyekuwa amefeki jina na sura kana kwamba ni Lota huyu ambaye naye anayefahamika, kumbe yeye alifosi tu ili kufanikisha matukio yake ya kihalifu. Kufikia hapo sasa, mwanadada Lota alimshukuru sana Afande Muya na hatimaye akampatia pesa kama shukrani. Alimpatia shilingi 2,300,000 na hatimaye akatoka pale akimwambia Afande, nitakapohitaji jambo lingine lolote nitarudi unisaidie. Sasa alirudi nyumbani na hatimaye alimueleza sasa kijana huyu Eino historia yote ambayo aliyokuwa ameelezwa na Afande Muya. Ilikuwa ni mshangao mwingine tena kwa kijana Eino, kwa sababu hakuamini kabisa kama jambo lile lingewezekana. Eino alijiuliza, hivi ni kweli kwamba mke wangu ambaye nilikuwa namfahamu sio huyu? Eino alileta ubishi mkubwa sana, alikataa kwa kila njia mpaka pale ambapo alipopelekwa na yeye mpaka kwenye kituo kile cha polisi na Afande Muya kumpa ushahidi wote kama ulivyokuwa umekusanywa na jeshi la polisi. Alipomaliza pale alisema sawa, amekubaliana na huo ukweli. Walirudi nyumbani yeye pamoja na mwanadada Lota. Hatimaye sasa pale walikaa kujadili ni nini kiendelee. Lota, ukweli tumeupata japokuwa ni mchungu sana. Lakini sasa mke wangu halali ndio hivyo, sijui alipo. Na kwa wewe hapa tayari una ujauzito wangu. Lakini kwa sababu umeshaongea mara nyingi kwamba unaye mpenzi wako, kama ulivyonitambulisha kwamba huyo mpenzi wako anaitwa Talo, nikufahamishe tu kwamba siko tayari kuharibu uchumba wako tena. Nahitaji huyo mpenzi wako aweze kufurahi, kwa sababu sihitaji na yeye aje ateseke kama mimi ambavyo nilivyoteseka katika mapenzi. Nikaja nikaishi na wewe nikiamini wewe ndiwe mke wangu halali, lakini kumbe wewe sio mke wangu halali. Sasa Lota, nitakuwa tayari kulea huyo mtoto utakayemzaa. Lakini kufikia muda huu nataka tu tusitishe kuanzia leo masuala ya mahusiano yangu mimi na wewe. Ninahitaji umtunzie penzi huyo mpenzi wako, na mimi nitaenda kutafuta mtu mwingine ambaye atakayeendana na mimi. Nayajua mapenzi jinsi ambavyo yanavyotesa. Sipo tayari hata kidogo kumfanya Talo mwanaume kama mimi aweze kuteseka. Na kuomba sana, kuanzia leo mimi nishike ratiba zangu na wewe ushike ratiba zako, ili tuweze kulilinda penzi. Kwa maana ya kwamba wewe uweze kulilinda penzi lako wewe na mpenzi wako uliyenifahamisha anaitwa Talo, lakini na mimi niweze kutafuta mpenzi wangu mwingine ambaye nitakayeishi naye kwa furaha. Naomba unisamehe sana kwa kuingia katika maisha yako kinyume cha utaratibu. Inawezekana Lota nimeharibu sana maisha yako kwa namna moja au nyingine. Inawezekana sana kwamba nimetibua mipango yako ya kimaisha kwa Kwa sababu ya mimi kuingia katika maisha yako. Lakini tambua kwamba mimi niliingia katika maisha yako nikifahamu kabisa kwamba ninaingia katika kuilinda ndoa yangu. Sikutegemea hata kidogo kuharibu maisha yako. Kwa hivyo kama kuna sehemu ambapo nilipoharibu maisha yako, naomba unisamehe. Naomba uniwie radhi sana Lotta. Sitathubutu tena kufanya mambo kama hayo, na kwa sababu hata haya niliyofanya sikutegemea. Naomba nichukue vilivyo vyangu mimi nitoke hapa ili niache mlango wazi kwa ajili ya Talo mpenzi wako atakapokuja uweze kumkaribisha. Najutia sana kuharibu mapenzi yako wewe na Talo. Ikiwa atagundua, naamini atachukia sana kama mimi niliingilia mapenzi katikati. Naomba unisamehe sana. Ikiwa Talo na yeye atagundua kwamba mimi niliingilia mapenzi yenu, mwambie naye anisamehe sana, aniwie radhi mwanaume mwenzake. Sikujua, nilikuwa najua kwamba nailinda ndoa yangu. Nisamehe sana, naomba mnisameheni wote kwa pamoja, wewe pamoja na Talo mpenzi wako. Ukweli ulichelewa, kwa hivyo ukazalisha mambo mengine. Lotta, nisamehe sana. Naomba niondoke, nikuache ukiwa huru. Baada ya Eino kuongea maneno yale, mwanadada Lotta alijikuta akishukwa na machozi. Machozi yalianza kumbubujika katika mashavu yake yaliyokuwa mazuri sana. Jambo lililomfanya Eino aliyekuwa ameanza kupiga hatua kwenda nje, ilimfanya yeye sasa asimame na kuanza kumbembeleza mwanadada Lotta ili aweze kutulia. Lotta alilia sana na kuanza kuzungumza maneno ambayo yaliyomtia machungu sana kijana Eino. Nisikilize nikwambie kitu Eino, haijalishi kwamba umekuja katika maisha yangu kwa namna gani. Haijalishi kwamba ulikuja kwa hiari, kwa bahati mbaya au kwa namna yoyote ile. Ili mradi umeshaingia katika maisha yangu, mimi nimeshakupokea. Umeingia katika maisha yangu na nimekuzoea, nashindwa kuishi bila wewe Eino. Nakuomba usiondoke ukaniacha peke yangu. Naomba usiondoke ukaniacha mimi pamoja na mwanangu aliyeko tumboni. Usiende mahali popote. Usijaribu kutoa mguu wako hapa, utaniacha katika hali ambayo inaweza ikanitia matatani, hata huyu mtoto anaweza akatoka tumboni. Nimekupokea katika maisha yangu na umeonyesha kunipenda kwa dhati. Haya ungeyafanya mwanzoni ulipokuja hapa nyumbani kwangu, wala nisingeumia, ningeona ni kawaida na ningeridhika. Lakini kwa nini umeamua tukae wote mpaka siku zote hizo, alafu leo hii uamue kuniacha na kuondoka? Eino, I don't need to you do so. Sitaki ufanye hivyo Eino. Naomba usiondoke ukaniacha. Tubaki wote hapa milele mpaka kifo kitakapotutenga. Lotta, nakusikia unachokiongea, lakini kinashindwa kuingia katika akili yangu. Nimekueleza kama ni mtoto, mimi nitabaki kuwa baba yake na niko tayari kumlea. Lakini siko tayari kumliza mwanaume mwenzangu ambaye aliyependa kitu chake kama mimi ambavyo nilivyokuwa nimempenda Lotta feki. Lotta wa kujichonga na kujitengeneza. Sasa siko tayari kabisa kumtesa mwanaume mwenzangu. Ombi langu kubwa ninaloliomba, naomba uniruhusu niweze kuondoka. Na atakapokuja mpenzi wako, kama kutahitajika kumbembeleza, niko tayari, uniite nikusaidie kumbembeleza ili agundue kwamba hiyo mimba iliingia pasipo wewe kukusudia. Nahitaji nikuache wewe pamoja na mpenzi wako ili muishi salama. Naomba usiendelee kulia tena, Lotta. Niruhusu niweze kutoka katika maisha yako. No, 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 no. Eino, hapana. Hapana. Siwezi kukuruhusu ukaondoka katika maisha yangu, Eino.
Sitaruhusu hata kidogo. Naomba nikwambie kitu. Moyo wangu umekupokea, umekukubali. Kila kitu kilicho changu ni chako. Ukiondoka utaniacha na nani? Eino. Talo ni mpenzi wangu ndio, lakini wewe ni mume wangu kwa sasa na na mtoto wako tumboni. Inawezekanaje mimi kumwacha mume wangu kwa sababu ya mpenzi wangu? Uliona wapi? Wapi uliona? Eino, uliona wapi mtu anamwacha mume wake kwa sababu ya mpenzi wake? Ndoa ni bora kuliko uchumba. Kwa sababu hata mchumba anahitaji siku moja afunge ndoa. Mimi na wewe naamini tuko katika ndoa. Naamini ni mpango wa Mungu uliomfanya huyo mtoto wa Mwaipopo Alice kuamua kufunga ndoa na wewe kwa niaba yangu. Kwa sababu ametumia jina langu, majina yangu yote kama yalivyo, ametumia mpaka sura yangu. Inatosha kusema kwamba ulifunga ndoa na mimi. Ikiwa angekuwa ni mtu ambaye tunafanana, ningesema ninahitaji kweli kufunga ndoa na wewe nyingine, lakini kwa sababu alichongesha sura ili afanane na mimi na wewe ukampenda, hii ina maana kwamba kama angejiacha jinsi alivyo Mungu alivyomuumba, basi ungekuja kunipenda mimi. Ninataka niamini Mungu alikuumba wewe kwa ajili yangu. Eino, naomba usiende mbali, naomba uendelee kubaki na mimi, tukae pamoja, tumlee mtoto wetu. Msikilizaji, maneno yale yalimuumiza moyo sana kijana Eino. Aliwaza sana jinsi ambavyo kama akikubali pale anakwenda kumuumiza mwanaume mwenzake ambaye hakujua lolote na hastahili kupata mateso ambayo atayapata. Lakini pia aliangalia kama akikataa kuwa pamoja na mwanadada huyu Lota, aliangalia akajua ni mateso gani ambayo atampatia mwanadada Lota. Lakini zaidi sana aliangalia kiumbe chake ambacho kilichokuwa kiko tumboni mwake, akiwaza kwamba ni nini kitaendelea. Vipi kama itakuwaje kama atatoka pale alafu mwanadada Lota apate pressure na ile mimba kutoka? Si atakuwa amemuua mtoto wake mwenyewe? Huu ulikuwa ni wakati wa kizungumkuti cha mawazo kwa kijana Eino. Alifikiri kwa kitambo kidogo na hatimaye alimchukua mwanadada Lota na kuingia naye mpaka chumbani. Alikaa katika kitanda na hatimaye kumlaza katika miguu yake mwanadada Lota yule, na hatimaye akaanza kumbembeleza huku akimfuta machozi ili aweze kunyamaza na kusahau yote ambayo yanayoendelea. Bado kitendawili kilikuwa ni kigumu sana kwa kijana huyu Eino, akiwaza je, aondoke ili aweze kuacha nafasi kwa ajili ya Talo mpenzi wa mwanadada Lota, au aendelee kubaki na yeye pale amuumize Lota, aweze kumuumiza Talo, lakini aweze kumfurahisha Lota pamoja na kiumbe chake ambacho kiko tumboni. Alifikiri, hakupata majawabu. Hatimaye siku ile jioni ilifika na usiku walilala, huku wote wakionyesha kabisa kwamba hawana furaha. Mwanadada Lota akiwaza sana kwamba ikiwa Eino ataondoka pale itakuwaje, na yeye alishamzoea na ameshampenda kama mume wake. Lakini kwa upande wa Lota aliwaza na hakupata majibu, japokuwa alisumbuka sana kufikiri. Eino aliwaza sana kwamba afanye jambo lipi, aondoke au abaki. Ulikuwa ni usiku wa giza kinene sana katika mawazo ya wanandoa hawa wawili waliofunga ndoa iliyokuwa si ya hiari hata kidogo. Asubuhi ilipofika, Kijana Eino alikuwa na majawabu ya swali lake. Yaani maswali ambayo aliyokuwa yanamsumbua kichwani alikuwa ameyapatia majawabu. Na majawabu yake yalikuwa ni maswali kwa mwanadada Lotta. Lotta, naomba nikuulize kitu. Niulize. Ni kweli ulikuwa unampenda Talo? Ndiyo, nilikuwa nampenda. Upendo wako wewe na Talo umeisha lini? Pale sasa mwanadada Lotta alinyamaza kwanza kwa sababu aliona kama lile swali lilikuwa ni gumu sana. Baada ya kitambo kidogo cha kunyamaza, alinyanyua mdomo wake. Upendo wangu kwake haujaisha. Unamaanisha kwamba bado unampenda Talo? Ndiyo, lakini no, usiseme lakini. Swali langu lilikuwa ni je, bado unampenda Talo? Umeshanijibu kwamba ndio unampenda. Sasa kwa sababu bado unampenda, naomba uendelee kumpenda na mimi niache nikatafute mtu wa kumpenda. Sihitaji kuishi na mtu ambaye sikutarajia kuishi naye. Hapana. Hapana. Hapana, Aino. Aino, hapana, siko tayari. Nikwambie tu kwamba upendo wangu kwa Talo umeisha. Upendo wako kwa Talo umeisha. Umeisha lini? Aino. Upendo wangu mimi kwa Talo umeisha baada ya upendo wangu kuhamia kwako. Upendo wako umehamia lini kwangu? Na ulikuwa unanikataza kabisa kwamba huhitaji kukaa na mimi? No. Hata wewe unajua kwamba tulifika wakati ambapo mimi na wewe tumekuwa tukihitajiana kila wakati. Aino. Katika kipindi hicho ambacho mimi nilikuwa nakuhitaji na wewe unanihitaji, ndicho kipindi ambapo sehemu ya Talo ilipotoka katika moyo wangu na kuhamia kwako. Na naomba unielewe tu hivyo. Naomba usije ukaniliza. Talo ameshatoka moyoni mwangu. Kwa sasa hivi nakuhitaji wewe, tuishi wote katika maisha yangu. Vipi ikitokea kwamba Talo akija hapa na akahitaji kwamba anakuhitaji wewe na ana haki zote kwa sababu wewe ni mpenzi wake, utamwambiaje? Aino, hayo niachie mimi, nitajua namjibuje. No, haiwezekani mimi nimchukue mpenzi wa mtu alafu maelezo uwe unayo wewe peke yako. Mapenzi ni kitu kikubwa sana. Lazima unieleze kwamba wewe una mkakati gani wa kumweleza. Yaani unamweleza jambo gani Talo, huyo mpenzi wako unayesema yuko Nairobi, ili aweze kukusikiliza na akautuliza moyo wake. Nisikilize Aino, hakuna kitu cha kuficha katika mahusiano yetu. Nitamweleza ukweli kwamba hayupo moyoni mwangu tena, na moyoni mwangu upo wewe tu. Na nitamweleza na yeye mwenyewe atathibitisha, kwa sababu ataona kabisa tayari mimi nitakuwa na mtoto wako. Kwa hivyo atakubali tu. Unafikiri inaweza ikawa rahisi kama unavyofikiri hivyo? Mimi ninaamini kwamba itakuwa rahisi, au hata kama ikiwa ngumu, lakini haitashindikana. Na vipi kama mimi nikiwa siko tayari kuwa na wewe? Aino, Utayari wako kama mimi naamini upo, kwa sababu kilichokufanya uje mpaka hapa kwangu ni kwa sababu ulikuwa unanihitaji mimi. Haijalishi sababu nyingine ambayo iliyosababisha uje, mimi ninachojua ni kwa sababu ulinipenda mimi. Sema tu hukuniona mimi, ila sura yangu ilivalishwa kwa mtu mwingine na hatimaye ukamwona ukampenda. Ni ukweli kwamba sura yangu ile ingetolewa kwake usingempenda, maanake ulikuwa unanipenda mimi toka awali. Nikuulize wewe, chuki au kuko kutokunipenda kwako kumeanza lini? Baada ya kujua ukweli? Ndiyo, baada ya kujua ukweli nimeamua kwamba sihitaji kuendelea kuwa na wewe, hasa ukizingatia kwamba una mpenzi wako. Laiti kama usingekuwa na mpenzi, mimi ningeamua kuwa na wewe. Lakini kwa sababu wewe umenieleza una mpenzi wako, lazima nikae mbali na wewe. Nikuulize swali Eino. Unaweza ukaniuliza. Na wewe vipi, utajisikiaje ikiwa Eino atakuja hapa na kuamua kwamba hanihitaji kwa sababu mimi nitakuwa na mimba yako au na mtoto wako, kutegemea na kipindi ambapo atakapokuja? Sijui ni kujibuje, lakini ikitokea kama akikuacha, ukweli ni kwamba hapo atakuwa sio mpenzi wako. Ehe, kama atakuwa sio mpenzi wangu? Ikiwa yeye atakuacha kwa sababu una mimba yangu na ilhali umemweleza ukweli wote, maana yake huyo atakuwa sio mpenzi wako. Kama sio mpenzi wako, wewe utakuwa huna mpenzi. Na kama utakuwa huna mpenzi, mimi ninaweza kuwa mpenzi wako. Na hapo sasa ndipo ambapo mimi ninaweza nikakuja nikawa na wewe, kwa sababu tayari atakuwa amekuacha. Lakini kwa wakati huu siko tayari hata kidogo kuwa na wewe, kwa sababu wewe ni mpenzi wa mtu na mimi nilikuja kwako kama ajali tu. Kitu ninachoweza kukuomba ni kwamba mimi siwezi kuendelea kukaa hapa, lazima niondoke. Na kama ikitokea mpenzi wako akija na kweli akaamua kwamba yeye hakuhitaji tena, nitarudi katika maisha yako. Na ikiwa atakuja na kusema kwamba anakuhitaji wewe, mimi nitakuwa mbali na maisha yako milele. Msikilizaji, baada ya maongezi yale ambapo ilikuwa ni mjadala kati ya mwanadada Lotta pamoja na Eino, Eino alichukua kila kilicho chake na hatimaye alitoka pale ndani. Kwa sababu tayari alikuwa na namba za mwanadada Lotta na Lotta alikuwa na namba zake, walikuwa wakiendelea kuwasiliana siku kadhaa. Baada ya wiki mbili, kama bahati, Talo alikuwa ametoka Nairobi na hatimaye alikuja nyumbani na moja kwa moja alienda mpaka kwa mpenzi wake mwanadada Lotta. Kipindi hiki mwanadada Lotta huyu alikuwa tayari moyo wake bado uko kwa kijana Eino kwa 100%. Lakini baada ya kumuona tu Talo, tayari aliwaza jinsi ambavyo walivyokuwa na mapenzi mbalimbali katika nyakati tofauti tofauti. Upendo wake tena ulihamia kwa kijana huyu Talo bila kumtoa moyoni kijana Eino. Kwa sababu Talo alikuwa hafahamu kilichokuwa kinaendelea, alishangaa sana kumuona mpenzi wake akiwa na ujauzito ambao ni mkubwa kabisa. Alishangaa sana, na hata ile mudi yake ambayo aliyokuja nayo kwa ajili ya kumfurahia mpenzi wake, alijikuta ile mudi ikiisha. Pale sasa alikaa chini na hatimaye kusubiri ili aelezewe ni nini kilichotokea. Mwanadada Lotta alimuelezea kila kitu kilichotokea katika maisha yake. Haikuwa rahisi hata kidogo kwa kijana Talo kuamini kwamba maneno ambayo aliyokuwa anaongea Lotta ilikuwa ni ya ukweli, lakini alihisi tu kwamba Lotta Kitu kikubwa ambacho alichokuwa anakifanya ni kwamba alikuwa anamdanganya tu, lakini hakuna ukweli wowote. Swala hilo lilipelekea mwanadada Lota kumpeleka tena kijana huyu Talo moja kwa moja mpaka kwa Afande Muya ili aweze kuelezewa kila kitu, pamoja na ushahidi ambao walioupata kule katika kituo cha polisi kupitia Afande Muya. Lakini bado Talo haikuwa rahisi kwake kuamini. Alihisi tu kwamba kwa sababu mwanadada Lota yeye alikuwa hapa nchini Tanzania, inawezekana ule ni mpango ambao alikuwa ameupanga ili aweze tu kumdanganya mpenzi wake huyu pindi atakapokuja. Talo aliamini kabisa kwa 100% hata yule polisi alikuwa amepangwa tu na huenda amelipwa vizuri na mwanadada Lota ili aweze kukamilisha uongo wa Lota ili Talo na yeye adanganyike. Jambo hili lilizua ugomvi sana kati ya watu hawa wawili, mwanadada Lota pamoja na mpenzi wake wa ukweli na wa miaka mingi Bwana Talo. Ugomvi ule ulidumu kwa miezi kadhaa mpaka yule mtoto akazaliwa. Mtoto yule anazaliwa ikiwa pale nyumbani mtu ambaye yupo ni mfanyakazi tu, kwa sababu Talo aligoma kabisa kukaa karibu na mwanadada huyu. Lakini pia kwa upande mwingine, kila ambapo alipomhitaji kuongea na Eino, Eino alikataa kabisa kurudi pale nyumbani, akisema kwamba huyo mpenzi wake huyo ni amekataa tu mwanzoni, lakini siku zitakavyoenda atarudi katika maisha yake. Eino hakutaka kabisa kuingilia mapenzi ya wapenzi hawa wawili. Sasa japokuwa Talo alisema kwamba hamuhitaji kabisa tena mwanadada Lato, lakini hakuacha kuwasiliana naye na kwa kumjulia hali na mambo mengine kama yale. Mpaka pale pia alipojifungua bado alikuja kumjulia hali. Lakini kwa upande wa Eino alishindwa kuja kumuona mtoto wake kwa sababu alisema hahitaji kuzalisha ugomvi wa aina yoyote kwenye mapenzi yao. Talo baada ya kufikiri sana kwa kipindi kirefu, na hatimaye mtoto yule naye akasogeza miezi ikaisha mpaka miezi mitatu. Mtoto yule aliyezaliwa naye akawa sasa anajielewa kwa namna fulani hivi kwa ile miezi yake mitatu. Talo alikata shauri tena na kusema anamhitaji mwanadada huyu Lato ili tu aweze kuendelea kwa pamoja. Anawezaje kuwa na mwanadada Lota? Aliporudi kumweleza Lota kuhusiana na kwamba anahitaji waendelee kuendeleza mapenzi yao, Lota naye sasa pale aligeuka na kusema kwamba baba wa mtoto yule ndiye mtu ambaye anahitaji aendelee kuishi naye. Jambo hilo hakuliafiki kabisa kabisa kijana Talo hata kidogo. Aliona kabisa kwamba anakwenda kumpoteza mtu ambaye aliyempenda sana. Alimweleza kwamba amemsamehe kila kitu. Hata kama angezaa watoto watatu bado angemsamehe. Isitoshe huyo mmoja. Alimhakikishia Lota kwamba amemsamehe kila kitu na hivyo warudi katika mapenzi yao. Pamoja na kubembeleza sana, lakini mwanadada Lota hakuwa tayari. Lakini hakuwa tayari na wakati huo yeye akiwa anambembeleza Eino ili waweze kuwa pamoja katika mapenzi. Eino alikuwa anaendelea kukataa, lakini moyo wa mwanadada Lota ulikuwa unampenda sana Eino kwa 100%. Na wakati huo sasa mambo yalikuwa yamebadilika. Kwa upande wa Talo alikuwa anamhitaji mwanadada Lota kwa 100%, lakini mwanadada Lota naye moyo wake ulikuwa haupo kabisa kwa Talo tena. Sasa kutokana na ile hali ya Eino kuendelea kumkataa mwanadada Lota, na wakati huo huo mwanadada Lota akiwa anabembelezwa sana na kijana Talo ili waweze kurudi katika mapenzi yao ya kweli, jambo lile lilimfanya sasa mwanadada Lota na yeye kurudisha moto wake nyuma katika kumtafuta Eino na kuanza kurudisha mapenzi taratibu kwa kijana huyu, kijana Talo.
Kipindi ambapo alipokuwa anaendelea kuyarudisha mapenzi yake taratibu kwa Talo, na hatimaye akafikia pengine 70% ya upendo wake kwa kijana Talo, ndio wakati ambapo na Eino naye sasa alisema ni dhahiri sasa kwamba Talo ameshaachana vizuri na mwanadada huyu Lato, na sasa kwa sababu ameachana na Lota, basi ni wakati wa yeye kurudi. Alianza kumtafuta mwanadada Lota kwa kumbembeleza kwamba yuko tayari waweze kurudiana na yeye katika mapenzi ili waweze kulea mtoto wao pamoja. Msikilizaji, upendo ambao uliokuwa umeenda kwa 70% kwa kijana Talo ulianza kuondoka kidogo kidogo na kuhamia tena kwa kijana Eino. Ilifikia wakati ambapo sasa katika moyo wa mwanadada Lato tayari Lota alikuwa na 50% za kumpenda kijana huyu Talo, na wa 50% alikuwa akimpenda sana kijana Eino. Kwa upande wa kijana Eino, mwanadada huyu alikuwa anahitaji sana kwamba waweze kukaa pamoja ili waweze kumlea mtoto wao ambaye waliyempata. Lota alitamani sana aweze kuendelea kukaa na kijana Eino kwa sababu pia alimuona jinsi ambavyo walivyokuwa na upendo sana. Lakini wakati huo huo wote wanamhitaji, Talo naye anamhitaji. Talo ni mpenzi wake wa siku nyingi. Amesema kwamba anamhitaji, huenda angezima ile nguvu. Lakini sasa kwa upande wa Eino tayari wamepata naye mtoto. Mwanadada sasa Lota yuko katika njia panda, anafikiri vipi aende kuishi pamoja na kijana Eino, amrudishe pale waende waishi pamoja, au amrudishe kijana Talo ili waweze kuishi pamoja. Alikuwa anawaza kumsaliti Talo, alikuwa anaona anakosea, lakini alikuwa anakumbuka sana jinsi ambavyo alivyokuwa anaishi tena na kijana Eino, na tena wamepata naye mtoto. Aliwaza sana kwamba hii ni hatari, siwezi kukaa mbali na baba wa mtoto. Msikilizaji, hebu nikuulize sasa hapo, ungekuwa ni wewe ndo mwanadada sasa huyu mwanadada Lota, wewe ungefanyaje? Wewe ungefanya nini sasa ikiwa wewe ndio wewe, tuseme ndio mwanadada Lota, wanaume wote wawili wanakuhitaji na wote washakuwa wapenzi wako, umeshawapenda, lakini kuna mmoja ambaye umepata mtoto na yeye, lakini alikuja kwako kama bahati mbaya, na kwa upande mwingine huyu mwingine ni mpenzi wako wa siku nyingi, mlishawekeana ahadi siku nyingi. Vipi msikilizaji, wewe ungekuwa wewe ungeamua kwenda kwa nani? Na kama wewe ni wa kiume, je, unamshauri nini mwanadada huyu Lota? Vipi, aendelee kwa kijana Eino au aende kwa mpenzi wake wa asili kabisa huyu Talo? Yeye yuko njia panda. Ushauri wako utamsaidia kwamba aende kwa mume wa bahati mbaya wa dharura, au aende kwa mpenzi wake ya siku zote ili waweze kuwa pamoja katika maisha yao. Basi bwana, mshauri hapo kwa kutoa comment chini ya video hii. Na kufikia hapo ndio mwisho wa simulizi yetu hii iliyokwenda kwa jina la Miss Lota. Bye bye, endelea kubaki na mimi BHB ndani ya makala simulizi. Basi bwana, nikukumbushe tu kwamba kuna simulizi nyingine ambayo inayokuja, usiende mbali. Bye bye, endelea kubaki na mimi, bonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe ambalo liko chini ya video hii. Tukutane katika simulizi ijayo.